وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Man kathura kalamuhu kathura khita'uhu wa man kathura khita'uhu qilla wiya'uhu wa man qilla wiya'uhu mata qalbuhu wa man mata qalbuhu dakhala an-nar. Amma ba'd, ndugu zanguni Waislamu, karibu tena katika kipindi chetu cha TV Africa ambacho kimetuomba tuzungumze mada isemayo afdalul bashar, mbora wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumefika katika point ilikuwa ikizungumza katika mada zetu zilizopita kwamba makafiri wanadai Muhammad hakuwahi kupewa utume, bali alichokuwa nacho ni ugonjwa au disease iitwayo epileptic disease, kwa maana kwamba ni ugonjwa wa kifafa. Na tunavyojua ugonjwa huu wa kifafa una sifa zake. Sifa ya kwanza ni kwamba mgonjwa huu wa kifafa inamwanza most of the time, inaanzia watoto wa miaka 5. Na tukimwangalia historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe, watu wanataka kumchafua, alipewa utume akiwa na miaka 40. Hivyo inavunja ile hoja ya kwanza. Hoja ya pili, wanasema mtu mwenye kifafa anakuwa anatokwa na mapovu na anang'ata meno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa wahi alikuwa hakang'ati meno wala alikuwa hatoki na mapovu. Ya tatu inasema mtu mwenye ugonjwa huu wa kifafa hakumbuki yale aliyoyafanya. Kwa mfano ile kifafa kimuingia, ukimuuliza ulikuwa unafanya nini, kwa mfano alikuwa anakula akapata kifafa, hakumbuki alikuwa anafanya nini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapata ugonjwa wa kifafa, ilikuwa ukimuuliza nini imetokea, anasema Mwenyezi Mungu ameniteremshia wahi na ameniambia niseme hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo madai haya yote matatu yanathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtu tu, bali alikuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtamuona huyu mbora wa viumbe wakati anafanya mkataba na Makuraishi wa Makka, kwa kuwa objective yake ya dawa ilikuwa ni ya muda mrefu, alivyoandika katika barua yake ile min Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia hatujui kama ni Muhammad Rasulullah. Kama ingawa tunajua Muhammad wewe ni Rasulullah, kwa nini sisi tumekuja hapa? Tumekutana hapa kwa sababu hatukuamini kwamba ni mtume. Tunachokijua sisi ni Muhammad ibn Abdullah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa very flexible person, mtu understanding. Akaondoa ile bismillahi, wakasema tutaki bismillahi rahmani rahim, maungu yetu Alata na Uzza ndio tunawatambua. Akafuta, akamwambia toeni na hiyo Muhammad Rasulullah, sema Muhammad ibn Abdullah, tunakujua wewe kwa sifa hiyo. Mtume alikubali kwa sababu wakati huo ulikuwa ni mwanzo wa dawa, na laiti angekuwa amekataa leo pengine tusingekuwa na huu Uislamu wa leo. Kwa hiyo ilikuwa ni approach yake ya kufikisha Uislamu, na ndo akaweza kuwakamata nyoyo za watu kwa sababu ya kuwa mvumilivu. Sasa makafiri hawakukoma hapo katika kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuna madai tunasema yale ya zamani na kuna madai ambayo tunasema yalikuwa ni ya kisasa. Kwa mfano leo hii wanasema hii dini ya Mtume Muhammad, kama walikuwa wakisema wale wa zamani kwamba Mtume Muhammad ni mshairi, Mtume Muhammad ni mchawi, Mtume Muhammad anatumia majini kumpa information, hana lolote isipokuwa yeye ni amekopi katika vitabu vya Mayahudi na Manasara.
Leo wameongeza wakasema hii dini ya Mtume Muhammad ni dini ya uchawi na ni dini ya mashetani. Tukiwajibu hao watu tunawajibu kwa sura mbili. Mwanzo ni bismillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unapotaka kusoma Quran au Quran inaposomwa, basi anzeni kwa kuisoma bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maana ya kwamba tunajikinga na shetani mwenye kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu na vimondo. Pia vile vile hiyo ni bismillah imeanza namna hiyo. Pia Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kullu ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithli walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie Muhammad hawa watu, laiti majini na watu wangeungana ili walete mfano wa Qur'ani, wasingeweza kuileta mfano wa Qur'ani hata kama wangekuwa kishirikiana baadhi yao na baadhi nyingine. Hii ni kuonesha kwamba Qur'an haijaja kwa mtu ambaye ni jini, haijatoka kwa mtu ambaye ni jini. Na Qur'an kama ingekuwa ni kitabu cha mashetani, kwa nini tunajikinga na shetani? Kwa nini tunasema bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu? Kwa nini tunasema fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim? Kama hii Qur'an ni kitabu kutoka kwa shetani, ilikuwa tuseme, ingekuwa aya iseme wa idha quri'a alquran, yani utlubu isti'ana au isti'atha min ash-shaytani rajim, something like this ingetakiwa ije, lakini imesema ujikinge na huyo shetani. Kwa hiyo Qur'ani kama mtume ambaye ndo ameibeba, na kama Qur'ani ndo khuluq ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni bora mtume, kwa hadithi ambaye Aisha ametuelezea walipomuuliza kaifa khuluqu rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema khuluquhu alquran. Kwa hiyo inapotukana Qur'an, maana yake ametukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapoitukana Qur'an akaifanyia istihzai Qur'an, maana yake amemfanyia istihzai nani? Mtume. Kwa nini? Kwa sababu mtume maisha yake yote ilikuwa ina compile na teaching of the Quran. Kwa hiyo mtume ni Qur'an na Qur'an ni ndani ya mtume. Kwa hiyo huwezi kuwabagua hivi vitu viwili, huwezi kutofautisha, kama ambavyo huwezi kutofautisha Qur'an na hadithi hata yalida alayhi alhaudh, mpaka itakapomfikia mtume siku ya haudh, wakati anawamiminia watu katika birika. Kwa hiyo mada ilikuwa tukiendelea nayo ilikuwa ni ya kusema quality za wale materrorists, na tulisema Mwenyezi Mungu hawezi kumchagua mtume hali ya kuwa ni gaidi. Kwa hiyo Mtume Muhammad si gaidi, si alopagawa, wala Qur'an si kitabu cha washairi. Madai mengine wanaosema Qur'an ni kitabu cha mashairi, mfano ukiangalia Suratul Maryam mwishoni inavyoenda inasema faria, jithia, idda, ludda. Sasa ilikuwa inaenda na da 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 ra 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 and then mwishoni rekzan, only ze. Watu wanaosoma mashairi ima ya Kiingereza ama ya Kiarabu ama ya Kiswahili, katika Kiingereza na Kiswahili, Kiswahili wanasema kuna mashairi yale ambao kifungo ambao mita zake na abiyat zake zinaendana, kama neno limeanza na a inaishia na a, katikati mizani wasatia, mizani ya katikati inakuwa ni a na mwisho inakuwa ni a, ikiwa ni b inakuwa ni b. Hizi katika English wanaziita bound verse. Bound verse, yani verse zilizokamatana. Na ile aina ya mashairi ambayo iko tu free free, haina mwelekeo, wanaziita free verse, mashairi ambayo yako huru, mashairi huru na mashairi kifungo. Na Waarabu walikuwa ni wazuri sana wa mashairi, na Qur'an imewataka walete mfano wa Qur'an kutokana na elimu yao waliokuwa nayo ya kimashairi. Kama kweli wanasema Qur'an imetokana na ushairi, Mtume Mwenyezi Mungu amewataka walete mifano. Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina fa'tu bi surati min mithli. Katika Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mna shaka katika yale tuliyoteremshia mja wetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leteni mfano wa sura kama hizo. Alipoona dozi ya sura imekuwa ni ngumu, akawaombea wape 10 ayatin muftarayat au mutatabiyat, Wazizue aya 10 zenye kufuatana. Ilivyokuwa dozi ni nzito, Mwenyezi Mungu akawaomba walete basi hata kaji aya kamoja. Kuna watu walijaribu wakaja na Qur'an wakasema alfil wama alfil wama adraka ma alfil alkhurtumu tawil, eti tembo ni nani na nini kinafanya umjue tembo, basi ana mkonge mrefu. Yani amechukua formula ya suratil Qari'a, alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'a. Lakini kuna kitu kimoja katika watu ambao wanatunga mashairi. Mimi mwenyewe nimefanya mashairi ya Kiswahili na ya Kiingereza mpaka university, nimeona katika formula ya kutengeneza mashairi mara nyingi tunakuwa tunaangalia hiyo wanaita katika poem poetic devices, kuna vitu wanavyoita meter, rhyme, stanzas, na hiyo wanaita assonance, consonance na rhythmic pattern. Kwa maana ya kwamba unavyosema mita, kama line inaenda namna hii, maneno 8 8, alafu verses zile kama unaenda verse 3 3 ama 2 2, alafu unafuatilisha mid rhyme and end rhyme, mizani ya katikati na zile za mwisho zinatakiwa zifanane. Sometime message unatakiwa uivuruge, either uvuruge message ili upatanishe hizi mizani, na saa zingine ukitaka kupatanisha, ukitaka kuweka message inabidi uvunje mizani. Ndio maana unakuta wengi wa washairi wa dunia yetu ya leo wamekuja na freestyle, kwa sababu wameona kufuatisha ile mashairi ya kizamani ni ngumu. Na Waarabu walivyokuwa wakisoma Qur'an, wakiangalia mtiririko wake unavyoteremka, wakasema Qur'an ni mashairi kwa sababu tu Qur'an inafuata ile formula ya mid rhyme and end rhyme, ndio wakaijaji kwamba ni mashairi. Lakini katika Suratul Yasin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama allamnahu shi'r wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikru wa Qur'anun mubin. Hatukumfunza Muhammad mashairi wala mashairi kwake yeye hayamfai, bali nini inamfaa? In huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin, isipokuwa ni dhikri na utakasho kutoka kwa Mola wako. Dhikri kwa maana ya kwamba Qur'an. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an alioletewa na Mwenyezi Mungu alioteremshiwa, Qur'an imevuka mashairi. Qur'an it is beyond literature, it's beyond poem. Sasa ukiangalia Qur'an, nitakupa mfano. Unasoma aya ya kwanza mpaka ya 5 ama ya 10, unaona flow of message ni moja, lakini unakuja kuambiwa hapana, aya ya kwanza mpaka ya 5 ilishuka Maka, ya 6 mpaka ya 10 ilishuka Madina. Tafadhali ndugu zanguni, naomba msichoke kuwa nasi, tupate mapumziko kidogo, kisha turejee baada ya mapumziko.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء. وصف النبي المصطفى